Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika London Darsa ambao kwamba limewekwa na ndugu zetu walioko UK. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awaepushie kila la shari, awapambie mambo yao kama wanavyopamba mambo ya wenzao, na awatakabalie kwa haya wayafanyayo, ajalie katika mizani ya mema yao insha Allahu taala. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua tofauti tofauti. Lengo na makusudiwa ni kuombeana dua. Kuna wanaotuhusia tusiwasahau katika kipindi kama hichi. Kuna wenye matatizo tuwaombee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Kuna wenye dhiki tuwaombee Mwenyezi Mungu awaondoshee dhiki zao. Kuna wenye haja tuwaombee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awatimizie haja zao, awatimizie matlaba yao, awape kila la kheri na awaepushie kila la shari. Kadhalika wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Zoom. Na waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Kwenye darasa letu tulikuwa tumzungumzia SAYDATNA Khadija. Tukazungumza kwamba SAYDATNA Khadija ni nembo ya uchamungu, ni nembo ya ifa, kujikataza na machafu, ni nembo ya ukweli, ni nembo ya kujali, ni nembo ya mwanamke ambaye kwamba akitaka kuwa mwanamke amsome SAYDATNA Khadija vipi alikuwa mke ndani ya nyumba. Kwa nini alifaulu SAYDATNA Khadija mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Pengine utaniambia alikuwa ameolewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mbona wengine hawakuweza kufikia alivyofikia SAYDATNA Khadija, hao hao waliolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa hiyo kuna umuhimu ya kila yule atakaye kuwa afaulu namna gani atakiwa awe ni mke ndani ya nyumba, aijue tarehe ya SAYDATNA Khadija radhiallahu anhu. Ndugu zangu, mwanadamu Mwenyezi Mungu atakapokumchagulia mke mwema, hii huwa ni choice ya Mungu amekuchagulia, ni neema Mwenyezi Mungu amekuletea Subhanahu wa Ta'ala, ni tunu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa daraja yake ni tukufu, daraja yake ni ya juu, daraja yake ni ya ubora, iktadat hikmatullahi subhanahu wa ta'ala awe SAYDATNA Khadija ndiye khairu nisa'il alamina, ni mwanamke bora katika wakati wake, na awe ndio atakuwa mke wa Mtume bora, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii yote ni min takrimi llahi li rasulihi, ni ukarimu wa Mwenyezi Mungu kumkirimu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku zote ndugu yangu, ukitaka kujijua wewe Mwenyezi Mungu akupenda kiasi gani, angalia ni watu gani amekuchagulia akakuwekea pembe waliokuzunguka wewe wakakuzunguka. Ikiwa wewe ni mtu wa daraja ya juu, angalia Mwenyezi Mungu. Na tukizungumzia daraja hapa hatuzungumzii ya kilimwengu, twazungumza daraja ya akhira. Yani wewe ni mcha Mungu, angalia umezungukwa na watu gani na waliokuzunguka wana malengo gani kwako wewe. Wakati utakapokuona wewe marafiki zako, maskani zako, mazungumzo yako, maelezo yako, fikra zako ni katika kufikiria na kuwaza mambo ambayo kwamba hayana maana. Marafiki ni watu hawana kima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawana uzito, kwa maana wao fikra zao si namna gani waitumikie dini yake wala wamtumikie mtume wake. Hamu yao si dini yao wala si akhira yao, hamu yao ni dunia yao. Jua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakupenda wewe, lakini Mwenyezi Mungu akikupenda hukukusanyia watu ambao kwamba ni ala mustawa rafi'in, wako na daraja ya juu. Hamu yao ni namna gani watakuwa ni kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamu yao ni kuisambaza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kipimo si kuangalia wewe umezungukwa na mawaziri na maraisi na maprime minister, haimaanishi hawa walioko kwenye zeo hizi ni watu wabaya. La, aweza kuwa mtu ni rais ikawa hana hamu ila namna gani asimamishe uadilifu ndani ya ulimwengu, namna gani awakurubishe waja kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, namna gani isimame sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, namna gani atahukumu kwa hukumu za azipendazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuwa na cheo cha dunia haimaanishi wewe huna maana kwa Mwenyezi Mungu. La, kutokuwa na hamu ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, hiyo ndio yamaanisha kwamba wewe huna maana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo angalia wewe walokuzunguka. Ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasaliti watu hawakupendi ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hawakuhimizi ila mambo ya Mwenyezi Mungu, hawakushajiishi ila katika jambo la kukuweka karibu na Mwenyezi Mungu, jua hiyo ni hidaya, ni tunu, ni zawadi, ni gifted kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ikiwa hakupendi, basi hukuetea watu ikawa hima kukushajiisha katika dunia tu, watu kukushajiisha katika ulimwengu tu, watu kukushajiisha katika namna gani utafute cheo cha duniani, usitafute cheo cha akhera. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuinua daraja yako, basi hukuinulia na wale watakaokuwa karibu na wewe wakawa ni watu wa kupenda lillahi wa fillahi wa billahi wa ala Allah. Hawana hamu nyingine ila ni namna gani waweze kukurubia na wakukurubishe wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati Mwenyezi Mungu hakupendi, akikuteremsha daraja, hukuwekea na watu ambao kwamba daraja yao ni low profile, hawana hamu kabisa, hawawezi kufikiria namna gani wataisambaza dini, namna gani wataitangaza dini, namna gani watainusuru sharia, namna gani wataunusuru Uislamu, namna gani watazinusuru nafsi zao na dunia, namna gani watajiweka karibu na Mwenyezi Mungu, namna gani wataitafuta pepo kwa thamani yoyote. Lakini hukuwekea watu ikawa hamu yao wao ni dunia tu, hawana jingine. Sayyidatuna Khadija, huyu ndiye mwanamke ambaye kwamba aloweka mudharaba. Mudharaba, labda kwa faida kidogo tuelezee ni nini mudharaba. Mudharaba ni sampuli ya biashara ambayo kwamba walikiifanya Waarabu, Na hii sharia ikaiafiki. Mudharaba ni masdar ya fi'li rubai, asli yake ni dharaba, dharaba, na hii ni katika wizani wa mufaala, na mufaala yadulisha kwamba kuna musharaka ndani yake, kwamba kumepatikana kushirikiana baina ya tajiri na mfanyabiashara. Saa ingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu amewaruzuku mali hawakuwaruzuku namna kuya invest, na kuna wengine Mungu amewaruzuku akili hakuwaruzuku mali. Kwa uadilifu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia we mwenye mali umtafute huyu ambaye kwamba ana akili ya kuyakuza yale mali, muweze kufanya biashara kwa njia maalumu, kwa namna maalumu, kwa mipangilio maalumu. Na kuna watu Mungu amewapa zote ziwili, ukakuta mali anayo na ujuzi anao na uhodari anao. Kwa hiyo Sayyidatuna Khadija ni mmoja katika watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu alimpa utajiri sana, lakini kwa kuwa yeye ni mwanamke haukumkataza ule uke wake kutokuwa mwanabiashara. Na sharia leo ya kidini haijamkataza mwanamke kufanya biashara, lakini imemwekea dhawabit na hudud, mipaka asiivuke. Na hii ni leo ni masikitiko makubwa sana, maukhti zetu hujisahau, kisha akakwambia msafir kafir. Nini atakusafiri kwenda kufanya biashara? Atajisafiria atakavyo yeye, atatembea atakavyo yeye, atajivalia atakavyo yeye. Nini? Msafir kafir. Ukifa uingie motoni kwa kuwa wewe ni kafir? La, kuna mipaka. Sasa mudharaba, tusikilize vizuri. Umeitwa hunu mudharaba kwa jina kama hili kwa sababu wanazuoni wametuambia kwa sababu tofauti tofauti. Wengine watuambia dharaba fulan li fulanin fi malihi ay ittajara lahu fihi. Unaposema fulani amefanya mudharaba na fulani kwamba amemkatia mali akampa ende akayafanyia biashara. Walahu hissa muayyana min ribhihi, lakini akamwekea hisa maalumu kutokamana na faida ya ile mali. Mimi nakupa hii milioni 1, faida utakaokupata kota ni yako wewe, au one third ni yako wewe, au half ni yako wewe. Lazima iwe ni biljuziyati, percentage ijulikane, percentage ngapi ya faida atapata. Na Kiarabu husemwa, na asli ya hii ni mudharaba, imekuja katika fi'li thulathi ya dharaba, yuqalu dharaba ar-rajulu fil ardi, kwa maana dhahaba fiha musafiran, yani amesafiri. Na ndio pale tukazungumza kwamba katika Qur'ani mara nyingi dharaba haikuja kwa maana ya kupiga, imekuja kwa maana kusafiri. Dharaba katika Qur'ani mara nyingi imekuja kwa maana kusafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idha dharabtum fil ardi, mutakaposafiri kwenye ardhi, falaisa alaikum junahun an taksuru min as-salah, hamuna makosa mukiswali swala kasr, mukipunguza swala zenu. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyingine atuambiaje, wa akharuna yadhribuna fil ardh, na wengine wasafiri katika ardhi, sio wapiga, wasafiri. Yabtaghuna min fadlillah, watafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ina maana mudharaba, dharaba katika Qur'ani mara nyingi imekuja kusafiri. Ndipo pale tukasema kwamba baadhi wengine wanazuoni wengine wasema fadhribuhunna, yani wasafirini kuwawata hawa wake zenu. Baada ya kuwa umekaa naye chumbani waona bado, umekaa naye ndani ya nyumba bado hasira hazijashuka, safiri, toka usafiri, muate mpaka hasira zishuke ndo urudi. Lakini taarifu almudharaba istilahan, katika istilahi ya wanazuoni wa fiqihi, Imamu Abu Hanifa asema arafa alhanafiya almudharaba biannaha aqdu sharika. Aqd ni agreement ya kushirikiana fi ribhi, katika faida, bimalin min janibin, mali yatoka kwa mtu, Wa amalin min janibi almudharibu, na kazi kwa yule ambaye atapigiwa ile mudharib. Yani mimi nina mali, nikwambie wewe kayafanyie kazi haya mali, faida inayopatikana 1/3 ni yako wewe, thuluthi nzima ni yako wewe. Abi Hanifa ameelezea maana hiyo. Ama Imam Malik asema almudharaba tawkilun, ni kumwakilisha ala tajrin, yule biashara, fi naqdin madhrubin, pesa zilotengenezwa, yani ni kusema zile pesa zilotengenezwa ndogo ndogo, musallamin, ambazo zenye zitapewa, yani ameshapewa yule mwenye kwenda kufanyia biashara pesa hizi, yani kesha amepewa, lengo na madhumuni bijuz'in min ribhihi, ili atapata percentage maalumu kutokamana na faida ile atakao kuipata kwa kufanyia biashara. Na Imam Shafi asema wa dhahaba Shafi'iyya ila annaha, kwamba hiyo mudharaba daf'u malin, ni kutoa mali lilmudharibi, kwa yule atakaye kuyafanyia biashara, liyattajira fihi, ili apate afanyie biashara ndani yake. Waribhu mushtarakun, faida ni yenye kushirikiana. Ama Imam Ahmad bin Hanbal asema daf'u malin, ni kutoa sawa iwe ni mali, wama fi maanahu, au yaliyoko katika maana ya mali, una bidhaa umpe mtu, lakini muayyanin, mali yajulikana, maalumin qadrahu, ni kiasi gani, sio tukua tu pale ukafanya. Tukua hii milioni 1, tukua hii 100,000, tukua hii 1,000, iwe yajulikana. Ehe, aseme ila man yattajiru fihi, apewe yule atakao kufanyia biashara, bijuz'in ma'lumin min ribhihi, lakini iwe ile faida yenyewe yajulikana ni kiasi fulani, percentage maalumu. Sasa hii ndio yaitwa mudharaba. Ingawa hatuko kwenye darasa la fiqihi, tutakuja kuelezea kama nilivyotoa ahadi, inshallah tutakuja kuelezea masala ya kibiashara biashara zinazoruhusiwa na biashara zisizoruhusiwa insha Allah taala katika baadhi ya madarasa kwa makini. Sasa Sayyidatuna Khadija alifanya mudharaba, yeye ana mali akataka akawa yuwawapa watu kwenda kufanyia biashara, tukwani hamali, angalia ni bidhaa gani utanunua uuze, kile kitakachopatikana faida yoyote mimi na wewe tutagawanya. Na hapa Sayyidatuna Khadija alikuwa akifanya kabla ya kupambana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoitaja katika Qur'ani, rihlata shitai wasaif. Yani kulikuwa na rihla mbili, rihlata shitai Waarabu walikenda Yemen, wasaif walikenda Sham. Sham ilikuwa yajulikana ni sehemu Palestine, Jordan, Lebanani, Iraqi, hizi zote zikiitwa Sham. Hizi zikiitwa Sham mpaka Syria, zote zile zikiitwa Sham. Sasa kwa kuwa Sayyidatuna Khadija yeye ni mwanamke, ilikuwa haridhii yeye mwenyewe kusafiri kwenda kufanya biashara. Kwa nini? Na hii kabla ya Uislamu, ile fitra, maumbile, ile tabia yao, walikuwa wao hawapendelei wanawake kusafiri kwenda kufanya hiyo biashara ya kwenda kusafiri kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo alikiwapa wanaume wakienda wakifanya hiyo biashara kama hiyo. Ibn Ishaq atuambia kanat Sayyida Khadija binti Khuwailid mraatan tajirat, ni mwanamke tajiri sana akifanya biashara sana, dhata sharafin, mwenye utukufu wa mali na mali, tastajiru rijala fi maliha, Alikiwakodisha wanaume ili wamfanyie biashara. Watudharibuhum iyahu, akiwafanyia mudharaba yani shika hizi pesa, naenda kafanya biashara, kitakachopatikana tutagawanya nusu kwa nusu, wewe utapata robo, wewe utapata thuluthi, wewe utapata thuluthi mbili. Yani hukubaliana ni kwa yale makubaliano yatakayopatikana baina ya Sayyidatina Khadija na yule atakayekumpa mali. Na Makureshi walikuwa ni mahodari kwa kufanya biashara, lakini huyu mwanamke akawa amejulikana sana kwamba ni mwanamke mwaminifu, mwanamke mwenye utukufu, mwanamke mwenye uzuri, mwanamke mwenye murua. Na hakuna kitu jamanini kama mtu kuwa na tabia. Ibnul Qayyim asema, atuambia maneno kama haya, al-iman huwa al-khuluq, imani ni tabia njema. Faman zada alayka fi al-khuluq zada alayka fil iman, yoyote atakayekuzidi katika tabia njema ujue amekuzidi katika imani. Kipimo cha imani ni tabia njema. Hatuwezi kukwambia wewe una imani sana ikiwa huna tabia njema sana. Yatakiwa kwa percentage ya imani yako iwe percentage ya tabia yako. Kwa hiyo watu watakupima wewe imani yako kwa kuangalia tabia yako. Sasa ukitaka kujua tofauti ya wewe na mwenzako, nani mwenye tabia nzuri zaidi, angalia nani mwenye imani, mwenye imani zaidi, mwenye imani kubwa zaidi, angalia ni nani mwenye tabia nzuri zaidi. Akushindao kwenye tabia amekushinda kwenye imani. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakusifiwa na sifa iliyokuwa kubwa zaidi kama kuambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe uko katika, yani tabia yako uko juu ya tabia iliyokuwa kubwa zaidi na tukufu zaidi. Huyu Sayyidatuna Khadija alipojulikana kwa tabia nzuri, kama tulivyozungumza zamani, kabla ya kuolewa na Mtume swalla sallam, alikijulikana kwa At-Tahira na alikiitwa Sayyidatu Nisa'i Quraish, nana wa Kikureishi, na yeye ni katika wale wanawake waliokamilika. Alikuwa na akili kali, alikuwa ameshika dini, amejihifadhi, mkarimu. Sasa Sayyidatuna Khadija ameolewa mara kwanza, mumewe akafa. Akaolewa mara pili, mumewe akafa. Amekuwa wafanya biashara, lakini aona wanaume wamtapeli. Ni mume gani nitapata mimi awe ni mume na ni mfanyi biashara ana uaminifu? Ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Sayyidatuna Khadija atafuta sasa, na tuelewe lazima kuwe na kawasim mushtaraka baina zauji wa zaujatihi. Kuna kawasim mushtaraka, kuna percentage za shirikiana baina mume na mkewe. Kuwe kuna vitu fulani vashirikiana, mume anavo na mke anavo, ndio maisha yaenda vizuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiitwa kabla hajatumilizwa bil amin, alikiitwa al amin, na Sayyidatuna Khadija aitwa at-Tahira, mwanamke alotahirika na kila machafu. Al-Amin wa Tahira. Al-Amin ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, At-Tahira ni Sayyidatuna Khadija. Na tuelewe, wallahi hakuna katika maisha kitu kizuri kama kuwa mke yuwafanana na mumewe, yaani mume ametulia na mke ametulia, mume ni mkweli na mke ni mkweli, mume si chonde si bakhili na mke si bakhili, mume apenda kusaidia na mke apenda kusaidia, mume apenda kujitolea na mke apenda kujitolea, Mume ana ifa na mke ni afaf, hupendeza sana. Na kuna kitu kinachoumiza kisaikolojia kama wewe uko sehemu fulani, yani mume entertainment zake, mila, dasturi, miondoko yake ni tofauti na mke ni tofauti. Mume apenda dini, mke hapendi dini. Mume apenda ibada, mke hapendi ibada. Hichi ni kitu cha umiza bongo. Na ndio Saidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu alituambia maneno, akatwambia tazawwajul akfaa wazawijuhunna, nyinyi oweni na walofanana na nyinyi na muwaozeshe watoto wenu walofanana na wao. Usitukue wewe mtoto wako, wewe wapenda dini, wewe wapenda murua, wewe wapenda tabia njema, wewe wapenda uaminifu, ukaenda ukampa khain, asokuwa na haya, asokuwa na imani, asopenda dini, asopenda kujistiri. Binti amezoea kwao, hatoki mutabarija mutazayina, akijipamba yuajistiri, aende akaolewe na mume halina ghera, mume dayuthi, mume halijali, humpeleka mke wake amejipamba mbele za watu, apenda kumuintroduce mke wake kwa kila mtu. Jiume manake halina ghera, halina maana, bure ni ghali. Utakuwa umemdhulumu, utakuwa umemfanya yule kijana yuaishi hana raha, kwa sababu hakuna kitu cha dhiki katika maisha ya ndoa kuishi na mume hamukopea, hamujapea wewe na yeye. Wewe mashallahu, mkono uko tani, yani mkono wako yani si bakhili, lakini mke wako choyo kama yeye hakuna, bakhili kama yeye hakuna. Kila kitu chiko nyumbani, lakini ana iktisadi, ana economy hatari sana. Mwanamke akionekana watu mdhania mume humnyima, humbania, kumbe ni ubakhili wake. Hayui kuvaa uzuri, hayui kula vizuri, hayui kutembea vizuri. Saa zote ukimuona, ukiona kiatu kimeshonwa upande hunu, kimeshonwa upande hunu, nini? Ni ubakhili. Hizo pesa hutokwenda nazo, utaziata hapa hapa. Mungu amekupa, tumia. Mungu amekupa, jineemeshe, raha jipe mwenyewe. Sasa wakati unapooa jitahidi uoe au unaozesha mtoto wako, jitahidi umuozeshe ambaye kwamba anafanana na wewe kimipangilio, kimiondoko, kimila, kidasturi, kwa kila jambo, kwa sababu kuishi na mtu ambaye kwamba hamkufanana ni shida, ni tabu, ni uzito. Kwa hiyo wewe dini mashallah umeishika sana. Mume huwati swala, mkeo hataki kuswali hata kipindi kimoja. Mume wajistiri, mkeo hana sitara. Mume wapenda Qur'ani, mkeo hajui Qur'ani. Mume wapenda wazazi, mke hathamini wazazi. Hii ni hali nzito sana kwa mwanadamu, na uhakika ni haya anna kulla insanin lahu shakhsiyatun yukawinuha, kila mtu ana jambo ambalo kwamba lamfanya kuwa ndiye yeye. Wewe kwa nini ukaitwa shekhe? Kwa sababu umejipamba na tabia za kidini, umejipamba mapambo ya kidini, umejiweka muweko wa kidini, umejiweka muweko wa taa, umejiweka muweko wa sunna, umejiweka muweko wa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuepuka makatazo. Sasa wewe uko upande hunu, lakini mkeo uko opposite 100%. Haya maisha ni mazito. Kwa hiyo kuna mtu lahu shakhsiya yukawinha, yani shakhsia yeye anaitengeneza. Mimi nataka kuwa hivi, mimi nataka niwe shekhe, mimi nataka niwe mcha Mungu. Wa shakhsiya yatamanna an yukawinha, na saa ingine mimi si wali, mimi si shekhe, lakini natamani na mimi niwe shekhe.
Natamani na mimi niwe mtu mwema, natamani na mimi niwe mtu mzuri, natamani na mimi kuwa niwe na kama sahaba. Wa shakhsia yakrahu an yukawinha, sitamani kuwa muhuni, sitamani kuwa teja, sitamani kuwa mbaya, sitamani kuwa muovu, sitamani kuwa jizi, sitamani kuwa mlevi. Kwa hiyo ima kuna personality ambayo kwamba wewe umecreate, kuna personality wewe itamani, kuna personality wewe hatuwezi kuita personality, yani kuna design, kuna namna ya kuna mambo fulani watamani wewe umejiweka katika position fulani, umeweka kwenye nafasi fulani, na kuna namna wewe watamani uweko kwenye nafasi fulani, na kuna namna hutamani uweko kwenye nafasi kama hiyo. Sasa wewe watamani kuwa shekhe, mke wako atamani kuwa muhuni. Wewe watamani kuwa mtu wa msikitini, mke wako atamani kuwa mtu wa klabu, na wala aksu bila aksi. Saa ingine mke atamani, mke mashallah, mke mwema, meshika dini, mejihifadhi, yani ile aya yote utaipata iko kwa mwanamke huyo. Muslimina walmuslimati walqanitina walqanitati walkhashiina walkhashiati wasaimina wasaimati yani zile sifa za mwanamke zote nzuri anazo, lakini mume miskini kinyume. Utamkuta yeye ni mwaminifu, mke wake yani mwanandoa mmoja mwaminifu, mwingine ni mwenye kukhini, mwenye kwenda kinyume. Maisha kama haya hayapendezi, na Waarabu siku zote wasema inna tuyura ala ashkaliha taka, kila ndege, kurabu apenda kufuatana na kurabu, njiwa apenda kufuatana na njiwa, kuku apenda kufuatana na kuku, kila mmoja apenda namna yake maalumu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikulia hali yake, yani amelelewa na kwa kukulia akisifika kwa kila sifa njema, kwa kila sifa nzuri, na alikitakaswa na kila sifa mbaya. Kwa sababu gani? Adabahu rabbuhu, alomlea, alompa sifa, alomfundisha tabia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kawaida, kikawaida sisi wausema fulani mashallah amelelewa na fulani. Kwa mfano hivi sasa mtu akikutajia Sayyidina Ali useme mashallah Sayyidina Ali amelelewa na Mtume. Sasa fikiria Mtume amelelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na daiman tunapozungumza twasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni matukufu, utukufu wake ni kama yeye Mwenyezi Mungu kwa waja wake, yani ni utukufu hauna mfano. Mfano wewe, walillahi almathalul ala, umeingia kwenye library ina vitabu a billion, kila aina vitabu viko hapo, kila wale mabingwa watungaji wako hapo. Hivi vitabu namna vitakavyokuwa, utasema huyu bwana ndiye katika walotunga vitabu, huyu ndo the best one. Haiwezi, itabakia kwamba hizi vitabu ni utungo wa mwanadamu. Fakaifa kitabu Allah, vipi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo tuangalie nani alomfundisha Mwenyezi Mungu, alomfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuna mtu amesomeshwa na mwanachuoni yoyote, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesomeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lau kukawa kuna akbaru murabbi fil alam, mlezi bora zaidi ulimwenguni, na akalea kwa malezi yeye mwenyewe akasema, sijawahi katika kulea kwangu nikalea mtoto kama nilivyomlea fulani, bado hauwezi kufananisha namna alivyolelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola wake. Ye mwenyewe asemaje? Adabani rabbi fa ahsana taadibi. Sasa kama alivyonena Sayyidatuna Aisha, kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake ni Quran. Sasa Tukielezea kwamba hakuna kitu muhimu katika maisha ya wanandoa kama kupata mke anayefanana na wewe. Na ndio ukaona wale wahuni, wale wapotofu wanavoishi, wanaona raha kwa maisha yao, wanaona raha kwa maisha yao kwa sababu amepata mwenzake kama yeye, hashtaki, halalamiki, hakuna complain yoyote kwa sababu amefanana na yeye. Lakini inapokuwa wewe umepambana na mwenzako ni tofauti kabisa, hamufanani, yani hamkuwiana. Yeye uko upande mwingine na wewe uko upande mwingine. Hapo sasa huwa ni mtihani na ni janga kubwa sana, na ni jambo ambalo kwamba halistahamiliki na ni jambo ambalo kwamba halikubaliki. Ndugu zangu, sisi kuhitaji katika mahitajio ya heshima na adabu na tabia njema twahitaji zaidi kuliko kitu kingine chochote kwa wakati wetu wa sasa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye mbora alopewa adabu. Vipi mimi nitajijua nina heshima, nina adabu? Wenyewe watuambia, ukitaka kujijua nafasi yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fandhur fi mastamalaka, angalia Mungu amekutuma kwenye mambo gani, hamu yako wewe ni nini, watamani vitu gani, wafurahia mambo gani, wahimiza mambo gani, wakimbia mambo gani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba yeye kana khuluquhu alquran wa innaka la ala khuluqin adhim, Mwenyezi Mungu akataka kumpa mshirika wake awe ni mwanamke mwenye tabia ya hali ya juu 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 sana. Kuna shekhe mmoja aelezea, asema safari moja alikuwa katika kwenda kufungua msikiti, alialikwa kufungua msikiti mahala fulani, ambao leo mtu zingine akialikwa kufungua msikiti huona lakini utasikia mtu amealikwa kufungua sijui kitu fulani kitu fulani. Sasa huyu shekhe asema pembeni mwangu ikawa ameketi mudir wizaratul awqaf, yani wakfu commissioner. Na zamani na ilikuwa ukisikia mudirul awqaf ni mtu anayesimamia mambo ya kupelekesha misikiti, kwamba ajua ahkamul waqf kisharia kisawasawa, amebobea, amesomea fiqhul Islam, Islamic law kisawasawa, sio ni mtu amesoma university tu hivi hivi, la, ana takhasus, amespecialize katika mambo ya Islamic law, yani takhasusi yake ni katika fiqhul almuamalati, ajua masala ya wakfu in out, sio ajua kuzungumza kizungu na ajua ibara mbili tukaambiwa huyu ndiye wakfu commissioner. La, zamani mtu akitaguliwa ni wakfu commissioner ni kweli ajua masala ya kifikihi. Asema ushekhe, nikasalimiana na yeye kisha nikamwambia mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu amekuruhusu akakuchagua wewe ili uwe usimamie nyumba zake, kwa sababu kama wewe Mungu amekuchagua wasimamia nyumba za Mwenyezi Mungu, kuna watu Mungu amewajalia wao kazi yao ni kusimamia makasino, kuna watu ni kusimamia nyumba za malaya, Kuna watu ni kusimamia nyumba za mabaa, kuna watu ni kusimamia klabu za disco, kuna watu nasalullah salama wa afya ni kusimamia gesti za short time, kuna watu ni kusimamia mahala pa kasino, kuna watu. Shukuru wakati Mwenyezi Mungu ukitaka kuangalia neema Mungu akupenda, angalia Mungu amekujalia wewe wasimamia kitu gani, wewe ni mkubwa wa jambo gani. Nakumbuka mimi siku moja tumeenda kutembea mahala tukapewa introduction. Sasa kulikuwa kuna kwenye msikiti, tumefika msikitini sasa tunaonana na kamati. Sasa kulikuwa na bwana ameketi pembeni miskini, hako na sisi pale. Huyu akasema ndo chairman, sijui huyu ndo kadhaa, huyu sijui ndo kadhaa, huyu ndo kadhaa, huyu ndo mshika hazina, huyu ndo mshika kadhaa, huyu ndo mshika kadhaa, huyu ndo mshika kadhaa. Basi mpaka tukamaliza pale, nikawashukuru, nikawaelezea bahati yenu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia nyinyi mwasimamia nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ndugu yetu karibu. Ah, tumemsahau bwana, huyu ndio ye kazi yake ni kufanya cleaner, ni msafishaji, ni mfagiaji msikiti. Nikawaambia sisi katika dini kuna kitu chaitwa sisi kuna kitu chaitwa sila, fungamano, na kitu hutukuka kwa kutukuka kile kinalonasibishwa. Yani kuna mudhafu na mudhafu ilaihi. Yani wewe ukidhifiwa kwa mtukufu na wewe utatukuka. Wewe ukidhifiwa, kudhifiwa nini? Ni kutegemezwa. Wakati ninaposema kijana wa halali, huyu kijana ametegemezwa na halali, ametukuka kwa ajili kupatikana kwake, amepatikana kwa tendo la halali. Na ule kijana tunaposema kijana huyu wa haramu, yani amepatikana kwa tendo la haramu. Tunaposema kijana cha mcha Mungu, huyu kijana si mcha Mungu, lakini amenasibishwa na mcha Mungu, ametukuka huyu kijana kwamba alionasibishwa naye ni mcha Mungu. Kijana cha jambazi kubwa, yule kijana hana makosa, lakini hakupata utukufu kwamba aliyetegemezewa ni jambazi mkubwa. Sasa leo watu kifikra, utamsikia huyu afanya kazi ya ofisi ya mbunge mathalan, tuje kwa stage, huyu bwana ndio afanya kazi, huyu ndio PS wa MCA. Oh, mashallah, MCA huyu wetu wa mtaani eh. Na huyu ni PS wa MP. Oh, mbunge wetu ndio PS wake eh, yafanya kazi. Sasa kila vile vyeo vatafautiana, ukasema huyu ndo anayesafisha ofisi ya MCA, huyu anasafisha ofisi ya mbunge, bila shaka atakuwa tofauti. Ofisi ya MCA iko chini ya mbunge, huyu ya senator uko juu, huyu ya governor uko juu zaidi, huyu ya minister uko juu zaidi, huyu ya prime minister uko, huyu ya makamu wa rais, huyu ya president. Sasa anayefanya kazi ofisi ya rais waambiwa, bwana wewe ufanya kazi ofisi ya rais bwana, uko ofisi ya rais yenyewe bwana, wewe ufanya kazi huko bwana, si mchezo bwana. Hoyo anatambulikana, hoyo anajulikana, yuko kwenye ofisi ya president. Huyu yuko kwenye kusafisha nyumba ya Allah. Tunajua tukufu ono? Nyumba ya Allah anasafisha. Lakini tatizo ni kuwa mimi na wewe tuangalia anayesafisha msikitini, yosafisha msikitini. Lakini je, huu msikiti unasafishwa na nani? Panuka mashhad, panua mashhad, panua bongo lako. Huyu yosafisha msikitini, msikiti ni wa nani? Allah. Je, yuko astahiki kupewa cheo kama huyu msafishaji wa nyumba ya Mungu? Bila shaka la wa alfu la, haiwezekani. Sasa usiangalie wewe waitwa kufungua sehemu gani. Mtu ataka kufungua kanisa akuite wewe, mtu ataka kufungua disco akuite wewe, mtu ataka kufungua baa akuite wewe. La, alhamdulillah, waitwa kufungua hata kama msikiti wa mashamba, shukuru.
Wenda kuifungua nyumba ya Allah, wenda kufungua madrasa, ni chuo cha kuelimisha watu dini. Shukuru, wallahi hafikii dhara kiatu yule atakaye kufungua bunge, State House, na atakaye kufungua msikiti wa watu watatu mashambani, msikiti wa makuti. Lakini hii yataka liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid, sio yote aweza kufahamu haya ni yazungumzao. Kuna mwingine, wewe hujui bwana, ni wewe hujui, na leo hutaki kujua, lakini kesho utajua kima cha huyu, kwa sababu ile nisba alionasibishwa. Amenasibishwa yeye usimamia nyumba gani, nyumba ya nani, sehemu ya nani. Sasa siku zote angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe amekujalia wasimamia vitu gani. Kadhalika wanaokaa na wewe ni watu gani, wanaokutembelea wewe ni watu gani, wanaokupenda wewe ni watu gani, wanaokutangaza wewe ni watu gani, wanaokujali wewe ni watu gani. Mungu akiwa amekupenda, hukujalia hutajwi ila na watu wema, hutangazwi ila na watu wema, huzungumzwi ila na watu wema. Nakumbuka bwana mmoja alitajwa na viongozi wa kidunia, ikawa watu humwambia fulani bwana amekutaja, kumbe fulani hakutambua. Watu waona huyu amepata opportunity, lakini ikawa yeye asema huku nkutajwa na kiumbe tu. Je, ukitajwa na muumba hali yake yatakiwa uwe vipi? Je, huyu kiumbe amekutaja, muumba je amekutaja? Usiangalie umetajwa na chaneli gani, usifurahike kutajwa na chaneli za duniani, kuna na chaneli za akhera zikikutaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna Allaha idha ahabba fulan amara Jibril. Mwanzo humwambia Jibril, Mungu akimpenda mja humwambia Jibril, ya Jibril inni uhibbu fulanan fa ahibba, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Huku ndiko mtu ataka kupiganie, aambiwe Jibrili akupende, yani muabudu Mwenyezi Mungu kwa kumpenda huyu mja. Huyu mja apenda Mwenyezi Mungu, apendwa na Mwenyezi Mungu. Yani Jibrili moja katika ibada yake ni kukupenda wewe kwa ajili wewe apendwa na Mwenyezi Mungu. Kisha muamrishe Jibrili anadi mbinguni, inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbahu, Mungu ampenda fulani na nyinyi mpendeni. Ya salam, ya Rab, tujalie na sisi ni katika waliotajwa na wewe ya Rab. Ya Rabbi, tutaje kwa mapenzi ya Rab, tupende ya Rabbi, tujalie mapenzi yako ndio ahamu ashyaa indana fi hayatina. Kupendwa na wewe ndio kitu muhimu zaidi katika maisha yetu. Angalia Sayyidatuna Khadija, Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril akamwambia, nenda mwambie Muhammad, mwambie Mtume Muhammad SAW sallam, ya Muhammad, Khadija yuwaja, anapokuja mtolee salamu na mwambie kwamba Mwenyezi Mungu akusalimia, na mwambie kwamba Mwenyezi Mungu amekuwekea nyumba peponi, la sahaba fihi wala taab, hakuna shida, hakuna taabu yoyote. Ya salam, hii ni neema kubwa, hii ni opportunity muhimu sana. Kwa hiyo tusiangalie twapendwa na nani, lakini angalia akupendao. Je, apendwa na Mwenyezi Mungu? Ampenda ya Mwenyezi Mungu? Amekupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Utamsikia mtu akwambia, bwana mi fulani uko mkononi, fulani nimemtia mkononi. Kama kweli mtie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyoni, khalas, hutojali wewe baada ya hapo. Mwenyezi Mungu aturuzuku mapenzi yake. Insha Allah Taala, wiki ijayo tukuelezee vipi ilitimu ndoa baina ya Sayyidatuna Khadija na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.